Tuko na wataalamu wa hela hapa, lakini na sisi tuna introduction vyetu ambavyo vinatusaidia ku go back, kwa sababu lengo ni kuhakikisha tunaangalia fedha zimepita kwenye stages gani, na kuna mtu alizungumza kwamba masuala haya ya banking, lending, investing of course na fedha yenyewe ni mambo ya zamani sana, na kuna mtaalamu anaitwa Grebal anasema credit was earliest form of money, na ilianza kurekodiwa date ya kwanza kipindi cha Babylon 3500 BC, before Christ. Kwa hiyo banking activities ilianza Babylon Empire around miaka 3000, where temples and palaces were used as safe places for storing financial assets such as grain, cattle, pieces of silver and copper. But later the use of coins as a way of representing money ilianza miaka 600 kabla ya Kristo katika Greek world, na hapo ndipo ambapo Wagiriki walikuwa wanatawala sana kipindi hicho. Kwa kuanzia karne ya sita before Christ, the first century Anno Domini after Christ, ancient Greeks, they identified six different types of loans, ambayo include personal loans which were charged interest rate as high as 48% per month by then. Na Roman Empire interest rates wao walikuwa zilikuwa regulated by law which now varied between 0 to 12%. Sasa kwa nini tunajifunza haya? Ni kwa sababu tunataka kujua fedha zime evolve. Kusikia hela ime evolve na we say money is anything ambayo inatumiwa kwa ajili ya medium of exchange, unit of account and which stores value. So those are the three properties of money, but they are not perfect. No money which is perfect in medium of exchange, perfect unit of account, and perfect store of value. But at least we can see kila ambacho tukiona katika ancient Greeks na Babylon era tulikuwa na appropriation forms of money ambazo zilitumika for payment kama cowrie shells, wampum belts, cattle, whale's teeth, grain, tobacco. Hizo zinatumika kama primitive forms of money, kwamba ukiwa na vitu kama hivi at least ulikuwa unaweza ku access other services. You remember tulianza na barter trade, exchange of things by things, and now we came to the forms of money ambazo sasa tunaziita primitive money zilizokuwa zinatumika. At least if you have one you can access other services and products. Lakini tunajua kwamba barter trade failed because of several issues which involve also divisibility. Kwa mfano tunataka nyama ni una ng'ombe mzima, it was very very difficult habari ya kugawanyika. Kwa hiyo these things they went off. So if you can check from the barter trade, the commodity money, the metal money, the paper money, then we went to plastic cards. I think the slides are taking time. You can see this is the evolution of money. Tumetoka kwenye barter trade kwa sababu ya the coincidence of need, the divisibility issue. Baadaye tukaja kwenye commodity money ambayo tumeona those hapo tunapata metals, I mean those primitive money ambayo tumeziona pale nyuma kama coal na hizo ng'ombe na kila kitu. Then we came to coins, which were like a metal money, and then we established a fiat currency. I think ilianza 1973, President Nixon ambapo alitangaza kwamba we don't have gold standard, kwa sababu ukiangalia hapo kwenye metal also we have gold standard pale, kwamba you have a certain time, amount of money, but they are represented by gold. So that gold standard gold was removed. Baadaye tukawa na fiat currency, which is just paper, printed paper, which has no intrinsic value. Baadaye the money moved to plastic cards. Miaka ya 50 na ndio tumeona makampuni kama Visa na Mastercard yanaanza. Kwetu ilikuwa miaka kidogo imeenda, na ilipoingia watu wakasema ni Freemason, namba 666 wale Wakristo wenzangu.
ambao they believe that, which is not true. Lakini maendeleo kwetu yalichelewa. And then you can see now we kawa kwenye electronic money. Today if you go to the bank and the network is not working, even if you see the money, no one will give you that money because they need a digital records. So now this is the cryptocurrency, another evolution. Mfumo wa fedha umeanza zamani kama ulivyoona, lakini banking system mpaka leo, mfumo wa banki ambao tunautumia leo una miaka almost 300 plus, miaka 300, lakini tumekuwa na different stages of money from one form to another. So when we are talking about crypto, it's not something that you can just ignore. Sio kitu ambacho unaweza ukakiignore ukaona kwamba it's useless, kwa sababu wanaoanzisha hizi shift zote sio serikali, ni watu. Matakwa ya watu ndio huwa yanasababisha serikali itengeneze sera, kwa sababu kazi ya serikali sio kuunda vitu. Kazi ya serikali ni kutengeneza policy zinazoregulate vitu vilivyoundwa na watu. Serikali haanzishagi vitu. Ni serikali chache sana zenye watu ambao wanajaribu kuthink on behalf of the government, but most of the people they introduce things. Kwa hiyo let us see how the digital currencies rose, the rise of the digital currencies, tuweze kujifunza ni namna gani. Kuna mtu mmoja alianzisha mfumo ambao tutamuona hapo baadaye, lakini you can see kwamba status quo ya sasa hivi ya mfumo wa benki ni kwamba wewe mimi hapo ninaweza nikakutumia fedha, lakini nikiwa nakutumia hela, the bank and its ledger, you have to send the query to the bank for the money to move from me to you. Kwa hiyo blockchain inavyofanya kazi, zinafanya kazi pia kama a ledger, but inaondoa a middle person. Lakini concept of electronic cash system imekuwa discussed kwenye computer science since 1990s. Electronic cash system ambao ndo hayo ma Swift ambayo sasa hivi yana control ulimwengu, but today it has been realized to a point kwamba a continuation digitalization of existing banking systems remains the sole handler of the data and transactions. So bank ndio ina control kila kitu. Kwa still banking it requires trusting a centralized authority. Mifumo ya benki kuna vitu vingi vinaendelea on the backstage we don't understand. Sometimes you have your money in the bank but you cannot take it if the bank have issues. Na hata policies za kufilisika kwa bank, una mabilioni ukifilisika unapewa hela kidogo sana. So blockchain now seeks to improve this cost efficiency and durability by removing these intermediaries in transaction systems. Kwa mfano, if I want to buy something from here, as you can see, at the end of the day, that inquiry have to pass through the bank before the money comes to you. But now, kuna mtu mmoja anaitwa Satoshi Nakamoto aliintroduce a very unique idea, very, very unique idea ambayo anasema if we wanted to use a more optimal system without having to ask the bank for help, what should we do? Hmm? Manake you wouldn't ask me if it's you that I'm good for that money, because you wouldn't trust the word of a single user. So that's the concept here, yeah, Satoshi Nakamoto, that I don't want to trust a single person or a system, system admin. I don't want to trust one person. We put so many people between, baada ya kuweka a central system, then why can't I ask everybody in the network to help me validate my transaction before it goes to you? So on a blockchain, every single user and hold a copy of the entire ledger. As you can see, so many people are participating. Sasa katika ulimwengu wa blockchain, different people or different organizations are learning a ledger, tunawaita node. Node. Kwa hiyo kwa mfano kama Central Bank of Tanzania ikiamua kuwa ku use blockchain to propagate their transactions, meaning they will return all the banks as the node, maybe with other big companies, corporations, Servers zinakuwa ni node, meaning any transaction that I will be initiating to you has to pass through different network, different people who have that the ledger before it comes to you. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika hapa ambavyo ni vya kitaalamu sana, sitavisema, lakini at least you can see we are trying to remove a single person, ku avoid kitu kinaitwa single point of failure, SPF. So you ask the network, they check your records and they find your balance, and also they tell you if you are good for the money. That's what we call consensus. Kwamba every node among the peers, they will have the same copy. So if I'm sending 10,000 to you, then every peer will have to take that 10,000 and check if you have that balance. And if you have that balance, then they allow that transaction to go to you. Lakini there is a mathematical calculations ambazo ziko around hapo ambazo zinasaidia kuvalidate hayo mambo. Sasa mtu anasema, hold on, can someone forget his him own copy of the ledger? Can someone forge his own copy of the ledger? Kwamba je, hawa watu wengi mmoja akiamua kuforge ledger alafu akatuibia hela. Sasa that's where now the blockchain as a decentralized network of shared records come in, because it constantly reaching consensus on users to allow them to transact on it. That's why now I'm going to explain to you on that one. So Satoshi Nakamoto alianza hii idea mwaka 2008, tarehe 31 Oktoba as we speak, ali release paper kwenye cryptography mailing research paper ambayo yeye aliita a peer to peer electronic cash system. Kwa hiyo Nakamoto implemented Bitcoin as an open source code na ili release Januari 2009. Kwa hiyo kuanzia 2009 mpaka leo Bitcoin has been there kama a peer to peer electronic cash system. Pale mwanzo tumesema kwenye computer science electronic cash system has been there na wamekuwa akifanya research since 1990s. But now Satoshi Nakamoto alileta kitu kipya kinaitwa peer to peer, P2P, then electronic cash system. Kwa hiyo introduction of Bitcoin was not just as the currency. Bitcoin ilianzishwa kama mfumo wa malipo, sio kama hela. Watu wengi hapa huwa hawaelewi, wanafikiri kwamba Bitcoin imeanzishwa kama pesa. Nao kwa sababu ya mambo mengi na evolution of kujaribu kusolve issues, kwa mfano Bitcoin transaction per second ni chache sana. It's almost seven, I think seven transaction per second, wakati Visa inafanya almost 25 transaction per second. Kwa hiyo scalability sio nzuri, lakini at least aliweza kuintroduce something ambayo itakupa wewe nguvu ya kucontrol fedha yako bila mtu wakati. Kwa hiyo nitakuwa ninaruka vitu vingine kwa sababu ya muda. Kwa hiyo Bitcoin ni open source. Its design is public. Nobody owns or controls Bitcoin. Hakuna anaye own Bitcoin na hakuna anaye control Bitcoin. Everyone can participate. If you want to participate to Bitcoin today, you can. So Bitcoin zina allow exciting uses that any previous payment system could not cover through many of its unique properties. There are so many unique properties kwenye Bitcoin as a payment system, kwa sababu Bitcoin ni fuel kwenye blockchain. Tutaona baadaye blockchain ni nini na cryptocurrency ni nini. Kwa hiyo Bitcoin inatumia peer to peer technology to operate with no central authority or banks, ikimanage transactions na issuing bitcoins is carried out collectively by the network kama tulivyoona hapo mwanzo. Sasa mtu anaweza akajiuliza why Bitcoin is a great innovation na kwa nini nazungumzia Bitcoin and not cryptocurrencies. All other cryptocurrencies tunaziita colored cryptocurrencies. They come actually, I mean altcoins, cryptocurrencies, they come from the concept of Bitcoin. So is lazima to study kwanza the Bitcoin, then ndo tunaweza tukaenda kwenye other cryptocurrencies, kwa sababu cryptocurrencies zimegawanyika kwenye makundi saba, tutaona hapo mbele. Kwa hiyo cryptocurrencies na blockchain technology, they are gaining momentum in multiple places ambao zina benefit both companies. Kwa sababu gani? Transaction fees, instant transactions, no chargebacks and simplified payment process. Leo ukitaka kutuma hata milioni 600 kwenda China, they take a maximum of 1 hour kama network itakuwa busy.
saa moja tu hela zimefika. Eh? So hizo, lakini unaweza ukatuma billions of money. Kuna muamala mmoja kwenye blog sasa, kwa sababu ni awareness siwezi kuwaonyesha. Ukienda kwa sababu Bitcoin ni open source, unaweza ukaenda kwenye blockchain.info ukaona miamala. Kuna muamala mmoja naona jamaa alituma dola milioni 250 akachajiwa dola 0.7. Kwa hiyo transaction fee they are very low. Eh? Also consumers can transfer value and send funds global at lower or no cost at all, 24/7 services. It's anonymously transaction, no intermediary. That means there is no financial institution controlling the currency. Unatuma hela tena bila kutambuliwa wewe ni nani, na kwa sababu hakuna anayependa hela zake zichunguliwe. So vitu vingine vinaweza vikawa vina annoy banking system, lakini that's the concept kwamba hata wewe mwenyewe ukiwa na hela benki, hakuna mtu anayependa hela zake kila mtu azione, hakuna. Kwa hiyo Bitcoin inakuja na hizo thamani ya kuboresha kwa upande wa user, sio kwa upande wa regulator. Kwa hiyo watu wengi wanakimbia huko, na hata kwenye mfumo wetu wa Tanzania hapa watu wengi wanapotaka hela zao zisiwe kwenye system, they try to find things like this. Sasa tunafanyaje? Kwa sababu kwa kweli ni changamoto kwa mifumo ya kifedha, na ndio maana nchi zingine mtaona baadaye kama nitapata muda kuonyesha statistics kwamba nchi nyingi sasa zina adopt crypto na hasa hasa stable coins. Kwa Bitcoin iko backed na transparent core infrastructure ambayo tunaita protocol and mining power using incentivized participants, yani hawa wanao participate wanakuwa incentivized ambao tunawaita miners kwa ajili ya kuprovide transaction consensus. Wale ambao mliwaona pale wako wengi wengi wenye vitabu ambao unatuma pale, wao ndio wanafanya consensus, alafu hiyo consensus inakuwa between all users of the peer to peer network, so they can objectively transact without intermediaries with the currency of the network ambayo inaitwa bitcoins. Kwa hiyo blockchain na cryptocurrency ni sawa sana kusema pipe ni blockchain, alafu cryptocurrency ni maji yanayopita ndani ya pipe. Kwa hiyo blockchain ndio network yenyewe, alafu kama ni sawa sana kuwa na uwaya wa umeme alafu kuna current inapita. Ni sawa sawa tunaposema kwamba mfumo wa luku kwa mfano wa Tanzania tukataka zile token zile ziwe ni crypto tokens. Kwa hiyo network ambayo itakuwa inazituma itakuwa ni blockchain. Kwa nini tunakimbia kwenye blockchain? Kwa sababu tunataka decentralization. Yani hiyo ndio main issue ya blockchain, decentralization. Sasa decentralization iko tofauti kidogo na mifumo mingi. Kwa mfano hata Google ni decentralized. Unakuta wewe sisi server tunazo access za YouTube labda ziko South Africa, zingine maybe kwa sababu ni Africa wana kituo kinacho control user wa Africa, labda Europe wana kituo kinacho server zinako, ni decentralized, lakini haitwi decentralized katika technology, tunaita distributed. It's not decentralized. The system will only be decentralized if there is no single point of failure, if the participants who are controlling the network are more than one, ndio tunaita decentralization. Lakini kama mfumo uko distributed, yani kuna server sehemu mbalimbali, tunaita distributed but not decentralized. Kwa hiyo currently mifumo mingi ni distributed, they are not decentralized because the point of failure, there is a system admin ambaye anaweza ka control chochote bila consensus mechanism kama blockchain inavyofanya. So that's the difference between a blockchain and other systems. Kwa hiyo Bitcoin's value proposition actually brings banks, governments, payment processors and payment gateways in front of exciting challenges, kwa sababu fees jamani ni kidogo huku, yani fees ni kidogo sana, ndio maana watu wanakimbilia kwenye mifumo kama hii. Sasa I will show you the cryptocurrency taxonomy ili at least uweze kupata picha, na hata nikiishia hapa mtakuwa nimewapa awareness kubwa, lakini naamini wakuu huko mtani guide kwa sababu mambo ni mengi, lakini at least mtakuwa mmejua kwamba cryptocurrency is more than currency.
Muda upo, muda upo, wewe jiachie, muda upo, tutaanza kukushtua zikibakia kama dakika 10 hivi.
Asante, asante sana. So cryptocurrencies imegawanyika kwenye crypto imegawanyika kwenye makundi mengi. Hapa yako saba. Kuna kundi la kwanza linaitwa cryptocurrencies. Hii ni kundi linalodili na fedha tu, yaani mtu amedevelop token kwa ajili ya value, properties za fedha ambao ni medium of exchange, Store of value na unit of account. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili la crypto ni platform tokens. Maana yake kwa mfano kama tunataka kutumie blockchain leo, unataka kutumie blockchain ya Ethereum, huhitaji kwa mfano unataka kuapply kwa mfano blockchain kwenye kampuni yako, you don't need necessarily to build your own blockchain. So you can go and apply tokens ambayo inaitwa ambayo ni tokens zinazorun kwenye blockchain ambayo ina exist ya Ethereum. So you use that kwa ajili ya ku build your own application on top of that blockchain. Hiyo tunaita platform tokens. Lakini kuna utility tokens. Utility tokens ni kama nilivyotoa mfano wa TANESCO kwamba unakuwa na token kwa access a certain service. Unataka umeme, then ile token inayokuja inakupa access ya kupata umeme. So you can use utility tokens to provide different services kwa ajili ya kurahisisha miamala kwenda haraka na kuondoa third party control. Kundi lingine ni security tokens. Security tokens hapa ndipo zinatumika sasa kwenye upande wa nini? Upande wa shares. Unataka ku NMB share zao na CRDB. Badala ya kuwa unafanya settlement kwa kusubiri siku 3, we do peer to peer. Yani mimi kwa mfano Ruta anataka kununua shares kwa Kabenda. Lakini hawezi kununua direct kwa Kabenda, itabidi anunue kwenye MTP, amchague broker, alafu baadaye broker aje afanye settlement. Unaambia 3 plus T. Sasa vya nini vyote hivyo? Ukiwa na security tokens unanunua ni P2P. Maana yake Ruta ameweka pale kwenye ubao exchange, nanunua kwa Ruta moja kwa moja na settlement inafanyika instantly kwa sababu blockchain inakuwa ina more security na vitu kama hivyo. Lakini kuna natural asset tokens, kwa mfano gold, unataka ku access gold, baada ya kuuza gold unauza token zinazowakilisha tokens zinazowakilisha gold. Lakini kuna kundi lingine inaitwa crypto collectibles. Crypto collectibles ni kama hivi vitu vinaitwa NFT, non fungible tokens. Kwa sababu pesa zote unazoziona ni fungible, ni fungible. Dola ni fungible, Tanzania shillings ni fungible na fungibility nadhani mnafahamu, wengine wanasema fungibility, wengine fungibility, ni mfanano. Yaani 10,000 yangu mimi na 10,000 ya Ruta lazima zifanane. Sasa NFT ni non fungible, kwamba ninataka nifanye tokenization ya jengo lililoko Kariakoo, lakini ile jengo lina thamani tofauti tofauti, labda ground floor ina value kubwa kuliko first floor kuliko second floor, labda third, upande unaoangalia baharini una thamani kubwa kuliko upande unaoangalia barabarani. So you tokenize every floor, every room with different tokens with different values, then you sell them and jengo moja linaweza kamilikiwa na watu 2,000, 5,000. Na hii ni kitu ambacho actually nimekuwa nikiongea hata na Ruta kwamba baadaye tuje tuanzishe real estate tokenization ili tuweze kufanya kuongeza liquidity kwenye soko. Watu wanaweza wakatrade majengo bila kuyamiliki. Lakini ukitumia NFT, ukishanunua NFT kwa mtu unakuwa umepata sehemu ya umiliki wa lile jengo na gharama zote zinapostiwa kwenye exchange na kodi zikipatikana zinapostiwa pale, alafu zinakuwa distributed instantly based on the number of tokens we have, the number of shares we have. Kwa hiyo that's what we call crypto collectibles. Lakini pia tuna crypto fiat currencies and stable coins. Hapa ndipo ambapo tunataka at least kucontrol volatility kubwa iliyoko kwenye crypto. So they introduce the stable coins ambazo zina mimic either the stable fiat currency au zina mimic gold, we call stable coins. Kwa mfano USDT. USDT ina mimic dola. Kwa hiyo USDT moja ni sawa na dola moja. Kwa hiyo ukishanunua Bitcoin au Ethereum, soko likienda mrama, wewe ukaamua zisije zikapotea, unachokifanya unaziconvert Bitcoin au Ethereum into USDT. Kwa ukishakuwa na USDT 10, maana kuna dola 10. Kwa hiyo hata wanaomiliki USDT walio introduce, maana yake wameweka reserve inayolingana na tokens ambazo zina circulate kwenye blockchain technology. So hayo nimeyaeleza haraka haraka, lakini those are the examples. Cryptocurrency taxonomy. Kwa mfano cryptocurrencies ni kama Bitcoin, Bitcoin Cash, Zcash, Litecoin na Monero. Hizo zinadili na currency kama hela. Platform tokens zimekuwa designed to support blockchain platform on which dApps, dApps ni decentralized applications, may be built. Kwa mfano Ethereum ERC ambayo inamaanisha Ethereum Request for Comment. ERC 20 inadili na tokens ambazo ni fungible, alafu na ERC I think 471 sijaiweka hapa, inadili na NFT, non fungible tokens. Kwa mfano kwenye Binance Chain, utility tokens zimekuwa intended to provide digital access to an application or service, nishaieleza. Security tokens, these are tokens issued to present a stake on an external asset or enterprise such as bonds, stocks, etc. Natural asset tokens represent tangible goods established in the market like gold, oil, natural gas, etc. So hivyo vitu nishavieleza. Lakini kwenye crypto fiat currency or stable coins ni token that is pegged to underlying asset or currency. This result into DeFi. Na hizi ndo zilianzisha decentralized finance ambapo kuna saving, lending, unaona ziko kwenye DeFi. Ziko kwenye DeFi, saving and lending. Nilianza mwaka 2020 DeFi. Hapa ndo tunapata centralized custodian stablecoins na decentralized non-custodian stablecoins, ambapo centralized custodian stablecoins ni fiat based or commodity based, na decentralized non-custodian stablecoins zina run kwenye DEX, tunaita decentralized exchanges, ambapo you are given 12 phrases, ukizipoteza imekula kwako because you become a custodian of your own property. Hivyo kidogo sometimes vinakuwa vigumu vigumu, lakini mtu akiwa interested anaweza akapata course nzima kabisa akaelewa in details. So tokenization ndiyo ambayo sasa hivi inazungumzwa kwenye ulimwengu mzima. Ukiona mambo mengi yanaendelea kwenye blockchain, the main thing ambayo inafanyika sasa hivi ni tokenization. Tokenization means you can tokenize everything. Everything you know can be represented by tokens. You can represent your picture with the tokens. You can represent your house with tokens. You can present your mauzo ya nguo kwa tokens. You can represent electricity by tokens. You tokenize everything. So 2009 Bitcoin ndio ilianza kama native token on the blockchain, lakini 2010 hadi 11 tukapata altcoins ambazo ni native tokens each on its own blockchain apart from Bitcoin. 2012 hadi 13 tukapata colored coins ambazo ni non native tokens on the Bitcoin blockchain ambazo ndio zile Bitcoin Cash, Bitcoin Gold na vitu kama Gold Cash ndio zilikuwa ni coins ambazo ni non native tokens kwenye Bitcoin blockchain. 2014 na 15 ndipo dogo mmoja Mrussia, Vitalik alianzisha mambo ya smart contract through Ethereum, first platform ambayo ilikuwa ina combine native Ethereum na non native tokens through ERC 20 na ERC 721 ambayo ina run non fungible tokens. Kwa hiyo there are so many applications on Ethereum, I mean Ethereum blockchain, ambapo so many decentralized applications, so many companies are learning their services and products through that platform. Kwa watu wengine kama ma blockchain kama Ledger blockchain ambapo nadhani hata Nigeria walianzisha ile eNaira, nadhani walitumia Ledger ambapo tunapata consortium blockchain au private and public tunazicombine tunapata consortium blockchain ambapo some of the selected individuals wanakuwa wana run network. Public ni anyone can connect and leave anytime, lakini nyingi zinazo operate kwenye makampuni zinakuwa ni consortium au private na public combined. 2017 hadi 18 ndo tukapata hizi ICO, initial coin offering, security tokens offerings na initial exchange offering IEOS, ambapo tunapata sasa tokenization explosion and new forms of financing. Hapa ndipo tunapata mambo ya yield na vitu kama hivyo, mambo ya staking, so many applications kwenye hasa hasa kwenye DeFi. Mtu anaweza akawekeza kwenye DeFi akatengeneza hela nyingi kuliko kwenye bondi. Sasa hivyo vitu kidogo viko complicated, usije ukakimbilia, unaweza ikala kwako.
Unatakiwa upate mafunzo kidogo. Kwa hiyo the next phase of digitalization of physical assets ni tokenization. So using DLT, decentralized ledger technologies, to provide one's ownership of real life assets or rights. Kwa mfano physical assets ndo kama tulivyosema, you have a right if you have a tokens. Kuna project moja ambayo jamaa wataka kuileta inaitwa UGold, tena ilikuwa iletwe na kwenye DSE na through CMSA, lakini nilikuwa involved, nikajaribu ku provide my technical experience. Hiyo project jamaa wakakimbia, lakini waliokuwa wameipokea walikuwa hawajui sana, lakini baada ya kuwa nime provide my technical understanding wakaona kwa kweli na Tanzania tuna wataalamu, kwa sababu had to challenge through papers, na baadaye wakawa wamekimbia. Walikuwa wanataka kuleta kitu kinaitwa UGold, ambapo walitaka unaweza ukabuy, ukasell na ukanunua bidhaa kwa kutumia UGold tokens. Lakini pia digital rights, you can have a license rights or access rights or intellectual property rights or future income rights kwa kutumia tokens. So you tokenize everything as I say. Na faida yake ni kwamba tokens zinakuwa ni trivial, created and stored and traded. Lakini pia naongeza liquidity. You can participate in global markets for almost everything as I said, including fractional ownership. Fractional ownership ni kama nilivyosema kwamba unaweza kuwa na jengo la bilioni 6 lakini ukaruhusu watu waka own fraction of that building. Eh? Kwa mfano building hiyo ina tokens milioni 200. Kwa hiyo mwingine anaweza akamiliki tokens tano, mwingine tokens 10. That's what we call fractional ownership. Na challenges generally ni kwamba not decentralized. Intermediaries will always be needed for non-native assets, but also there's a problem of legal recognition. Hata Tanzania ungekuwa amesharuhusu kutumia blockchain technology, tungekuwa tushaleta product nyingi. Sasa ukileta blockchain technology wanakubali, ukitaja tu token wanasema ah, sasa unashangaa, yani unakubali mayai nani, unakubali kuku unakataa mayai. Yani watu huwa sielewi, sio wanamaanisha nini, kwa sababu hakuna blockchain bila token, kwa sababu you cannot learn blockchain without its tokens. We can see the price history of Bitcoin. Sijai update, na mtanisamehe, ile ya today one Bitcoin sasa hivi iko dola 62,000, lakini ishawahi kufika dola 90,000 mpaka dola 100,000 nadhani na 20 na 30 huko. Lakini Bitcoin 2009, Bitcoin 1,000 ulikuwa unazipata kwa dola 0.003, lakini leo Bitcoin ni dola 62,000 na ishawahi kufika dola 130,000. Mimi mwenyewe mwaka 2018 nilikuwa na Bitcoin 7.04 na nilikuwa sijui sana, kwa hiyo niliyauza tu, by then nilikuwa unauza tu Bitcoin moja milioni 11. Sasa hivi Bitcoin moja milioni 100 karibia na 30 huko, you see. Kwa hiyo the blockchain technology it is bringing exciting things kwenye money markets. You can see traditional finance, the basic and the foundation of everything is a ledger, recording kwanza. Then you go to the currency, which now the exchange where you exchange the money. Then you go to the debit and finance, mambo ya kukopesha. Then you go to the property and ownership. Eh? Sasa huko kwenye decentralized finance na yenyewe the ledger is a blockchain. The currency exchange is a cryptocurrency. The debt and finance ni DeFi lending. The property ownership is NFT. You can see jinsi in industry ya blockchain na crypto inajaribu kumimic mfumo wote wa fedha tulionao. So it's not as something that you can just ignore. It's something that you have to study and understand. Labda tuguse kidogo kuhusu blockchain technology. Hapa nitaongea kidogo kwa haraka haraka, alafu nitaenda mbele mbele haraka sana. Introduction to blockchain. So exactly what is blockchain technology? Mtu anaweza kajiuliza blockchain, blockchain, blockchain. What is blockchain technology? So consider blockchain as a traditional book based ledger. Kitabu ina page ya kwanza, pili, ya tatu mpaka ngapi? So each page you can refer it to a block connected to the previous page through a page number. Una kitabu kina kurasa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa kile kitabu chote kinaitwa blockchain, lakini kile kitabu kimekuwa connected na page number.
At any time, it is easy to detect if a page or block has been removed or deleted. Meaning nikienda kwenye kitabu nikachana karatasi moja, nikija page ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya saba, ya 10 imechanwa. Kwa hiyo nikifika ya tisa najikuta naona ya kumi na ngapi? Ya 11, unajua kabisa hapa ya 10 haipo. So it is easy also to arrange the pages ambayo tunaziita sasa blocks and identify suspicious activity because of the page number absence. Kwa hiyo unaweza ukarearrange ukajua kabisa hapa kuna page haipo na ukasuspect any activity ambayo sio nzuri. But also it is impossible to tamper a previous entry in the ledger without someone noticing it because of that connection between a page 1, a page 2, page 3, page 4. Unaweza ukanotice kuna kitu kimefanyika kwa sababu the page number has been removed. So as the pages, or we call now blocks, are built tight on top of each other. Kwa hiyo blockchain, ukisikia blockchain ni kwamba blocks they are built on top of each other, lakini kwa kutumia kitu kinaitwa cryptography or hashing a process. Sasa huko sitaenda sana, yatakuwa magumu kidogo, lakini at least you can see kwamba block moja inaitwa block chain kwa sababu the information of the second block, sawa, the information of the second block contains the information of the first block. The information of the third block contains the information of the first and the second. The information of the fourth block contains the information of the first, the second, the third. That process tunaita cryptography, lakini inatengeneza kitu kinaitwa Mark 3 ambao sasa sitaicover hapa, kwamba at any time the block header contains the information of the previous block. So you hash the transaction, you hash the block, you hash the block of the block, you hash the transaction of the block, hivyo hivyo. So you can see book represent blockchain, pages those represent blocks, entries in the page kama mwandiko ulichokiandika zile information ndio tunaita blockchain transaction. Kwa technically blockchain is just a ledger. Ni ledger yoyote, ni kama daftari tu la dukani kwako unaloandika information, na hizo information zinaweza zikawa ni record of sale and purchase of raw materials, bank account statements, Excel sheet tracking hospital equipment, a simple record keeping book. All those we call ledgers. So blockchain sasa tunahitaji. Blockchain is a technology platform that creates a distributed ledger between participants to allow transfer of asset ownership or transaction using smart contracts in a secured and permissioned environment guaranteed by cryptography, cryptographic techniques and algorithm. Hiyo ni too complicated definition and too heavy, poleni, but blockchain is based on a decentralized technologies. This functions as a peer-to-peer network. Ni information kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu without only a single person kuparticipate. So tunaweza tukasema katika ufupi kwamba blockchain is a peer-to-peer first, lazima iwe mtu kwa mtu, halafu iwe decentralized, maana yake no single point of failure, so many people participate control through consensus mechanism ambao ndio zetu tutaziona proof of work, proof of stake na vitu kama hivyo. Lakini nyingine sifa ya blockchain must be a distributed ledger. You can see now tofauti ya teknolojia zingine zenyewe zinakuwa distributed lakini sio decentralized. So ni peer to peer, decentralized, distributed ledger which now records transaction efficiently bila kumuuliza mtu yeyote. Oya mwanangu, naomba access. No, you can verify at any time. Now that is the blockchain definition ya Bitcoin. So you can see now blockchain and decentralization katika mifano halisi kwamba ukiangalia katika ulimwengu wa sasa hivi centralization is so prevalent that we take it for granted, but it's very, very critical. Most ledgers are centralized with a trusted record keeper. Kokote utakakokwenda, taarifa zetu zote nyingi tulizonazo sisi ziko kwenye mikono ya watu. They are decentralized. Yani hamna kitu unaweza kuficha because your bank account transaction is centralized, your academic certificate is centralized, your company's registration data They are in a centralized system. The ownership records of corporate securities, they are in centralized records. Kwa kina Ruta wako pale kwenye mfumo wao. So the list of title deeds holders at your land registry office is centralized. Your medical data are centralized. The names of passengers on a flight, they're centralized because they are on the company's database. The names, I mean the records relating to your citizenship, such as your national ID number, NIDA, is centralized. You can see centralization is everywhere, meaning watu wanaweza kufanya chochote na vyovyote wanavyotaka. So what's wrong with centralization? Record keepers must be trusted. Ndo mpaka sasa hivi kwenye serikali TRA sio wapi, umepigwa penalty, lakini penalty inaweza ikatolewa na sisi ni maadimini wanahonga penalty, anasema milioni 3, unatoa 500,000, inafutwa because of centralization. Lakini ingekuwa decentralized isingekuwa rahisi. Huh? Record keepers must be trusted, but the problems, they are always trustworthy? No. Business failures, corruption, hacking, all of this zinasababisha. Record keepers are gatekeepers. They control who can participate in the system and what transaction can take place. They control who has access to what data. That's what the problem of centralization. But also, record keepers are single point of failure, SPF. They may lose records, they may be hacked, they may cease function due to force majeure. Lakini pia research has shown that the large size of individual firm, such as bank, is a source of systematic risk. Systematic risk maanake ni riski ya kimfumo. Unakuta kampuni kishakuwa kubwa, kwa mfano benki A, sitaki kuisema, ilipata shida kwenye nchi hii, sijui walikuwa wanafanya nini. Watu wengine hela zao zilipotea na mpaka leo hawajui nini kinaendelea. Kuna vitu pia vilitokea kwenye taasisi kubwa kwenye nchi yetu hii, siwezi kusema. Watu wengine mpaka leo hawajapata hela. Mimi walikuwa wanalalamikia sasa, mbona hawa ndo tulikuwa tunawaamini, lakini sasa mbona hela zetu zimepotea? Wengine walipewa nyingi, wengine wakapewa kidogo. Ruta anaelewa anachokisema. Mpaka kesho hawajapata hela zao, na huwezi kulalamika kokote. That's the problem. So let me go to crypto and blockchain statistics at least niweze kumaliza presentation yangu. Industry currently using blockchain, finance in 60%, production in 17.6%, distribution 14.6%, public sector 4.2%, transport 3.1%. Estonia karibia government wanatumia nadhani ni 99, I think, percent. They are using blockchain technology, serikali nzima, na kuna vitu wanaviita Estonia Embassy, yaani kwa sababu ya kutaka kutengeneza decentralization, wanakuja Tanzania, mnawapa land, mkishawapa land wanatengeneza node hapo, na hiyo sehemu inakuwa ni nchi ya Estonia, kwa sababu that node imetunza taarifa zote za serikali ya Estonia. So wamedistribute serikali katika regions tofauti tofauti kwa ajili ya kucontrol na kufanya transparency katika nchi yao. Lakini pia UNICEF, eh? UNICEF wana mfumo unaitwa UNICEF Crypto Fund, makes fast transparent investment in Bitcoin or Ether. Kwa hiyo wana donate through Bitcoin, through Ethereum. Kwa hiyo sio something ambayo vitu hivi kwamba ni vya eti tuko mbali, tuko karibu kuanza kuwa tumechelewa. Lakini pia Compassion, Compassion nao wanaruhusu unaweza uka donate kwa Bitcoin, unaweza uka donate kwa Ethereum and other cryptocurrencies to help children in poverty. Na uzuri wa decentralization, hasa hasa kwenye NGO, you can put wale wa beneficiaries kwenye mfumo na donor anapo donate ana click button zinaenda moja kwa moja kwa wahusika badala ya kupita sijui kwa fulani, kama fulani, kama taasisi inatakiwa ipate kiasi fulani itapata cha kwao, lakini hela za wahusika zinaenda moja kwa moja kwa wahusika ili kuondoa nini? Uchakachuzi. That's the best way of application of blockchain. Lakini pia you can see Bitcoin community engagement by age.
Google Analytics 18 years plus. You can see watu wa miaka 25 hadi 34 ndio wengi wanao participate kwenye crypto, 41.35%. Age inayofuata ni watu wa umri wa miaka 35 hadi 44, 20.16%. Umri unaofuata ni asilimia miaka 18 hadi 24, asilimia 16.65. Umri unaofuata ni miaka 45 54. Kwa kadri watu wanavyozidi kuwa young ndo wanavyozidi kuparticipate kwenye hizi technology. Wazee ni kama vile wameachwa kidogo, lakini you can see the Bitcoin community engagement by gender. This is according to coin.dance. Male ni 85.77% and female 14.25%. Siku zote wanawake maskini ya Mungu wanasema wakiwezeshwa wanaweza, lakini hata vitu ambavyo hawataki kuwezeshwa hata hawajihusishi navyo. Sasa hapa wanataka wawezeshwe ili iweje? Hamna naye kuwezesha hapa, hapo unaingia mwenyewe, eh? Unajifunza mwenyewe, hakuna atakaye kuwezesha huko. Kwa hiyo wanawake, endeleeni kupambana. You can see the coin market cap 20 index constituents. Actually currently crypto market crypto capitalization inachezea $2.2 trillion, $2.2 trillion, lakini almost 70.54% of that $2.2 trillion comes from Bitcoin. Kwa Bitcoin ina 1.24 trillion market cap. Inafuatiwa na Ethereum ambayo ni $209 billion, 11.88%. BNB ambayo ni currency ya Binance blockchain ina control that 2.2 trillion, ina 76.4 billion. Then Ripple XRP ambayo ndio nadhani hata kina Morgan Bank wanatumia katika kufanya fast settlement, wanatumia XRP na ambao ni now capitalization is 69.62 billion and you can see. Lakini Bitcoin is iko unrestricted katika nchi 132 kati ya nchi 257 zilizopo duniani zinazojulikana as actually tracked by Bitcoin coin.dance. You can see hiyo kijani ni sehemu ambazo ziko legal. Angalia Afrika. Afrika si mnaijua, eh? Hiyo ambayo ni pale green ni illegal. Illegal means not restricted, not allowed. Eh? Restricted ndo hao yellow, illegal ni hiyo red. You can see illegal na legal ipi nyingi? Nchi nyingi ni legal, nchi chache ndo illegal. Kwa hiyo Tanzania na sisi ni illegal, not restricted, not allowed. Sasa msimamo ni msimamo ambao ni mbaya, kwa sababu niliandika paper moja, atakayehitaji naweza nikamtafutia nikamtumia. Nilituma Wizara ya Fedha kwenye, I think it was National Payment System. Niliandika paper kuonyesha 2024 hela zilizoingia zilizopita Tanzania, kwa sababu ukitumia Chainalysis you can track kila hela iliyoingia hapa through crypto ambayo ni Ethereum, Bitcoin or whatever you can track. Niliwaambia hela zilizoingia Tanzania mwaka 2024 zilikuwa ni trilioni 1 na bilioni 125. Nikamwambia ungekuwa mna regulate ungepata hata 10% tu ya hiyo hela, ungepata shilingi ngapi? Mahela mengi, ambia bilioni 125. It's a lot of money, a lot of money. Sasa kuwa illegal haisaidii chochote. We can learn from
Labda tunafuata polisi ya Mwalimu. We are non-alignment country.
It's a problem. Sijui tunaogopa nini. Nchi zingine zinafanya, lakini sisi tupo tu, tupo tu, tunataka kujifunza, sijui kwa kina nani. Yaani nasikia kauli zinasemwa kina fulani washaanza kina, yani wewe unasubiri kina fulani, you cannot innovate anything. Kwa sababu mtu yeyote ambaye hawezi kuwa wa kwanza kujaribu anaogopa risk. Yani ni sawasawa, ni kama vile tunahamasisha watu waweze kuwa wajasiriamali, lakini sisi kama nchi wenyewe ni waoga, hatuwezi kutake action. Sasa tutaenda wapi? We will always be receivers. Huh? Nchi za wenzetu kuna ma BTM, Bitcoin Teller machine. Sasa hivi unaweza, kuna ATM Marekani kibao, unaweza uka exchange currency mtaani. Sasa wewe leta BTM hapa Bongo uone utakachofanya. Na sio kwamba Watanzania hawana. Mimi nikikuonyesha P2P ya Binance, kuna watu wana milioni 100, milioni 70 wanauza. Sasa these are the digital currency trading summary. Wengine wanatumia exchange software, crypto to crypto transaction ambao unatumia order book kama ile ya DSE ambao maskini ya Mungu liquidity ni ndogo, yaani unasubiri data kubadilika mpaka unachoka. Kwa sababu gani? Wamegoma kuleta CFD, contract for difference, yaani wanao trade ni wale tu wenye hisa. Kwa nini msiruhusu watu wa nani wa trade kwenye movement ili sasa liquidity iongezeke? Tulifanya hizo juhudi tukaleta mpaka technology kwa wahusika na walitutuma wenyewe tukawapelekea, baadaye oh, majanga. Lakini kuna njia nyingi ambayo wanatumia inaitwa over the counter wallet such as Remitano, Local Bitcoin nadhani walifunga, BitPesa ya Kenya inaendelea na Paxful I think wamefunga na yenyewe. Crypto to fiat hizi ndo zinatumika kama crypto to fiat na Binance. Binance nayo ime introduce P2P ambayo you can use crypto to fiat currency, lakini exchange pia zinakuwa connected to BTM machine ambao sasa unapata crypto to fiat transaction. Maana yake tukileta BTM ya hapa, mimi niliwahi kuwa country director wa kampuni moja inaitwa Belfix Tanzania. Tulikuwa tumeleta local exchange hapa na tulikuwa tayari kufata all the procedure za money laundering na kila kitu, ili at least watu wawe huru kutransact kupitia local exchange na serikali ipate kodi, lakini hawakutusikiliza mpaka jamaa wakaondoka. Halafu mwisho wa siku tumetunga sheria ya kulipisha kodi crypto. Haki ya nani? Sasa unaniambia nilipe kodi, nikikwambia nipe TIN utanipa? Nikisema nisajili BRELA kwamba mimi ni Bitcoin trader, wana leseni hiyo? Sasa unanitozaje kodi? Yaani ni shida tu, ha? Niwape labda kidogo difference between Ponzi and pyramid schemes, kwa sababu watu wengi huwa wanachanganya crypto na blockchain na mambo ya Ponzi na pyramid schemes, kwa sababu wanaambiwa njia ya malipo ni Bitcoin au Ethereum, wana participate kwenye maponzi na pyramid scheme, alafu baadaye wakipigwa wanasema ni Bitcoin. Pyramid schemes, a product usually reaches the end consumer via a few levels. Pyramid schemes rely on recruiting new members for commissions instead of actually selling products to consumers. That's the difference. So they rely on the previous money contributed by premiums member. Ponzi ni mtu huyu jamaa alikuwa anaitwa Mr. Ponzi. You can go and research. This is an investment scheme. Kwa hiyo the difference is pyramid schemes ni product usually reaches the end user via the few levels, ila pyramid schemes rely on recruiting new members for commission, lakini there is no product. Na wengine sasa wanatumia product halafu wanasema watapata commission, lakini compensation plan kuna kiingilio cha membership. Kila kiingilio cha membership ndo mtu anakatwa, anapewa mtu mwingine aliyemuingiza, alafu watu wanakuja kuenjoy hiyo party badala ya ku actually sell product. So sometimes if you use a network marketing methodology kama direct sell commission kwa kuuza product, alafu umeweka mambo ya membership fee, people can enjoy a compensation plan instead of selling product. Sasa hivi vitu kidogo ndio hivyo nchi yetu ndio hivyo wanasubiri matatizo yakishatokea ndio wanakamata watu, yani ni vurugu. But Ponzi scheme is an investment scheme that is set up to defraud investors in order to make money. The purpose of this scam is to persuade the public to invest in fraudulent, seemingly lucrative ventures that are based on fraud. Kwa hiyo hizi ndo nyingi sasa Bongo, kwamba ukiweka mwanangu dola 1,000 kila wiki utakuwa unapata hivi na hivi, lakini hujui una invest wapi na hujui yule unao invest anafanya biashara gani. Wewe una enjoy tu kwamba kuna hela zitakuwa zinafanya zinakuja. So it is important to note that since there are nearly no real income, they rely on a continuous flow of new money to survive. And as soon as the scheme reaches a point where there are no new investors or the existing investors withdraw their money, The scheme collapses. That's the issue about Ponzi and pyramid scheme. Niwashukuru kwa kunisikiliza, naamini nimetenda haki kama nilivyokaribishwa kuwapa awareness ya mambo haya. God bless you.